Joka la kichawi.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa viongozi wangu. Ah. Ah.
Aha.
We Black wewe, nini hicho? Yaani wewe unacheka na hapo hapo unalia, ndo nini? Yaani nimeamua nifanye yote tu, nicheke na hapo hapo nilie, kwa sababu jinsi ninavyojisikia furaha, jinsi ninavyoona raha moyoni mwangu sijui. Alafu mwanangu hii akili amekupa nani? Kumbe nimempata mtoto eh? Yaani we toto wewe, we toto wewe. Ah. Acha niseme alhamdulillahi. Yaani bora nitoke kwenye hii nafasi nimwachie huyo mwanao Kisamvu huyo, kwa sababu yeye anaonekana kabisa anaweza kupambana na mitikasi yote, kama alikuwa na akili ya kufanya hivyo kumzungusha nani JM, mimi nisingekuwa na akili hizo. Mbicho wenyewe uko wapi wa kuwa na akili ya kujiongeza hivyo?
Aha.
Kuanzia leo hii ukiwa wewe Black, kama mizimu imemchagua basi na mimi nimekubali. Kisamvu, Kisamvu mwanangu, kuanzia leo nimekupa vyeo vyangu vyote. Wewe ndiye mfalme wa himaya hii ya Mpanda, sio mimi. Sawa eh? Ah, kiukweli acha niseme asante sana mzee wangu, asanteni sana. Lakini wewe utabaki kuwa kiongozi mkuu ama kiongozi ambaye umepita, na maana wewe ndiye utayekuwa mimi mshauri wangu. Nyinyi hapo, so wewe nyote wawili mtakuwa kama msaidizi wangu, washauri zangu, kwa sababu katika uongozi siwezi kama niendelee kuongoza mimi mwenyewe. Hapana. Mzee Jangamoyo, nitauhitaji ushauri wako na usaidizi wako, na ukiwa wewe baba yangu Black, na uhitaji pia usaidizi wako na ushauri wako, sawa eh? Yaani kuna muda natamani huyu Kisamvu angekuwa mwanangu wa kumzaa, kwa sababu hana akili sana wala hana tamaa. Kama angekuwa mtu mwingine leo sisi sote tungekuwa hatuna thamani, lakini muone mwanao alivyokuwa na thamani, upendo na heshima. Eti anasema sisi tutaendelea kuwa upande wake na kuwa viongozi tena. Jamani, jamani, mimi nina furaha, sijui nifanye nini, nicheke ama nilie? Mzee Jangamoyo, nicheke ama nilie? We Black wewe, hebu tulizana bwana. Umelia hapa na hapo hapo ukacheka, uliniacha hoi. Usicheke wala usilie, sawa? Sasa we Kisamvu, kwa kuwa mimi nimelizika kukuachia mikoba yangu, inabidi twende kwa mizimu nikakuapishe kuwa wewe ushakuwa kiongozi. Sitaki tena hiyo mitihani iliyobaki, si ukaifanye wapi, sijui ukaifanyie nini, sitaki. Yaani kwa haya uliowafanya tayari wewe ushapita. Kwa hiyo twende kwa mizimu uwe kiongozi, sawa? Kisamvu mwanangu, tumekuja kwenye kihini ya mizimu yetu. Hapa ndipo watu wanajua kwamba palikufa, kumeharibiwa, lakini kwa ufundi wako na utaalamu wako hapo bado pupo. Basi cha kufanya sisi nataka tuongee na hii mizimu, nikupitishe. Ndio kazi iliyobaki tu, uwe kiongozi, uwe mfalme rasmi, sawa eh? Sawa mzee wangu, mimi na furaha tu. Mizimu, mizimu ya Mpanda, nimekuja kumpitisha huyu mwanenu, mjukuu wenu mliyemchagua baada ya mimi. Niko tayari.
Hiki kiroboti kishaanza kuwa kijinga, yaani kimefika labda kizungumze, anasubiri mimi kiongozi ndo nianze kuzungumza. We roboti wewe, una matatizo gani? Una nini? Yaani umetoka huko umekuja hapa na bado unanyamaza.
Sijui nianzie wapi kukwambia kiongozi wangu, sielewi mimi.
Haujui uanzie wapi kuniambia? Kuniambia nini? Na hicho kitu ambacho unataka kuniambia ni kipi? Kama haujui pa kuanzia, anzia hapo hapo uliposema haujui. Usinichanganye we roboti. Sawa eh? Kuna nini ambacho kinaendelea na unataka kuniambia eh?
Samahani sana kiongozi wangu, samahani, lakini kuna taarifa mbaya kiongozi wangu.
Usiniambie. Yaani taarifa mbaya huwa mimi sizipendi. Taarifa gani hiyo mbaya eh?
Taarifa mbaya inakuja, nasikia ile mizimu haijauliwa, ipo mizimu, ipo, haijakufa. Joka hajafanya chochote.
Wewe, sitaki masiala na wewe. Wewe roboti wewe. Wewe ndio uliyekuja hapo na kuniambia kuwa kuna taarifa nzuri eh? Mizimu, kiini cha mizimu imeharibiwa na joka. Sasa wewe unaniambiaje tena kuwa mizimu haijafa au hajauliwa? Kile kiini bado kipo eh? Roboti, usinichanganye. Usinichanganye, nitakukata kata na vipande vipande na hivyo vyuma vyako nikavila supu.
Samahani sana kiongozi wangu, hata mimi sijui ilikuwaje, nitafanyia uchunguzi.
Sikia roboti, mimi nawajua vizuri nyinyi. Hiyo roho ya usaliti nyinyi hamna, lakini huyu Kisamvu atakuwa kanisaliti, kanizunguka. Sasa wewe Kisamvu, huko ulipo kazi unayo, na hili utalipa. Nakwambia Kisamvu, utalipa kwa hiki ulichokifanya. Kiongozi mzee Jangamoyo, haina haja ya kuhuzunika sana. Mimi sina nguvu nyingi sana ya kupambana na joka wala kupambana na huyo nani JM. Inabidi nitoke niende kutafuta msaada huko nje ili niweze kusaidia. Sawa, lakini nakumbuka mara mbili umenisaidia. Mara ya kwanza joka lilikuwa nje hapa, ukaenda kukimbizana nalo, likaenda huko kwa JM, ndipo akajua kuwa yeye ana uwezo wa kuliongoza. Lakini mara ya pili baada ya kujikopi na ukaitunza mizimu yetu kwenda ukaitetea. Vipi kama wewe ukiondoka na JM akiamua kuteketeza itakuwaje? Sijajua kiongozi wangu, ila JM na joka lake na maroboti wake ni vigumu sana kupambana nayo, lakini acha niende nje ya mipaka ya Mpanda nikitafute msaada huko, pengine tunaweza kupata msaada wowote. Sawa kiongozi wangu, acha niende kwa kuwa baba ananisubiri huko nje, anataka kunisindikiza. Acha mimi niende, tutaonana. Mwanangu kipenzi, huko unakoenda kwenda kuomba msaada usisahau kuwa umeacha familia yako, umeacha baba, mama na kijiji cha Mpanda kwa ujumla kinakutegemea. Usisahau, pambana na kila hali. Kuna mitihani mingi, lakini hakikisha mwanangu unaivuka, unarudi nyumbani ukiwa salama salimini. Sawa mwanangu eh? Sawa baba, wala usijali, acha nikaombe msaada huko. Mwache aende, atarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe sijaiamu wewe, mbele kwangu unafuata nini? Yaani bado unasubutu kuja katika uso wangu, si ndio? Yaani kama ungejua jinsi gani nilivyokuwa na hasira, usingeweza kuniongelesha kifumulaji kama hivyo. Sawa eh? Kisamvu mwanao Yuko wapi? Unamuulizia mjanja wa kijijini eh? Aliyekuingiza chaka. Kisamvu hayupo hivi sasa, ashatoka nje ya mipaka hii ya Mpanda, na kama unamtaka mfuate huko alipoenda, wala sikuzuii. Yani Blaki, ungejua jinsi gani hayo maneno yako yananifumula masikio yangu, wala usingeongea hivyo, si ndio eh? Ila wewe si baba yake Kisamvu, wewe si baba yake. Kwa kuwa wewe ni baba yake, mimi nadili na wewe na kuumiza leo na kuzuru leo, ili mradi huyo Kisamvu huko alipo akisikia kuwa baba yake ameumia, basi amekufa, lazima atarudi, na ataporudi tu ndipo atapokuja kudili na mtu mzima kama mimi na kuumiza wewe. Leo lazima nikuumize wewe ili sigino impate yule, na atarudi akisikia hivyo. Pete, naomba huyu mzee umzuru unavyoweza, ateseke, tia maumivu, ili huyo mwanaye kama atasikia habari kuwa baba yake anateseka, basi lazima arudi. Mtese huyu Black huyu.
Joka la kichawi.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa.